Waziri wa Kawi Monica Juma anasema kwamba uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha kuanguka kwa nguzo nne za umeme katika eneo la Imara Daima hapa jijini Nairobi. Juma ambaye alizuru eneo la tukio alishangaa kuona kwamba wakazi wamekuwa wakiendeleza kilimo na hata kujenga shule na makazi kwenye njia ya stima. Sam Gituku alishuhudia ziara ya waziri na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku tatu tangu nguzo za umeme kuanguka, Waziri wa Kawi Monica Juma alifika katika eneo la tukio mtaani Imara Daima ili kupata taarifa kamili kuhusu yaliyojiri. Waziri akipitia shamba linalotumiwa na wakazi hapa kukuza aina mbalimbali za mboga. Kando yake, baadhi ya vyuma vya nguzo za umeme zimeporwa, hali inayodhaniwa kusababisha nguzo hizo kuzidiwa na uzito na kisha zikaanguka na kusababisha hasara inayoshuhudiwa sasa.
Hii sukuma ni ya nani? Anaitwa nani? Jina yake kama tunaweza kujua. Watu yake ndio watu wake, si ndio?
Watu tu huko. It has been here.
Kuanzia sasa haitawezekana. Unasikia? Kwa sababu si unaona si wameng'oa, si watu wameng'oa.
Tukio lilipofanyika, wanafunzi wa shule ya upili ya Stevens High School walikuwa darasani.
We had some things on the roof and we thought it might be the villagers fighting and they are throwing stones. So,
villagers fight like that.
Yeah. We decided to peep through the windows. That is when we saw the balloon and we were like, ni stima imeanguka.
Ni shule ambayo imekuwepo kwa muda wa miaka 7 sasa. Wasimamizi wa shule hiyo wakisema awali walipata idhini ya shirika la umeme la Kenya Power na hata wakahamisha ua la shule ili kuondokea njia ya stima. Kwa sasa zaidi ya wanafunzi 200 katika shule hiyo ya bweni wameelekea nyumbani wakisubiri nyaya za stima kuondolewa.
I will obviously be bringing the matter of the school to the attention of the CS Magoha. So I am sure there will be something, he has ways of dealing with that.
Ndani ya kijiji cha Mukuru kwa Njenga, wakazi wangali na hofu.
Security hapa wamelala. Ile kitu wanataka kuangalia hapa, vilabu ni ngapi? Hata unaweza pita askari kutoka tu kwa kilabu hata wewe jua umebeba nini?
Maafisa wanaofanya marekebisho ya nguzo za umeme walimfahamisha Waziri Juma kuwa wamekuwa wakizitengeneza kila mwezi, mara ya mwisho ikiwa Disemba mwaka uliopita. Waziri akisema watachunguza kina cha uharibifu huo, huku ikidhaniwa kuwa huenda kuna utepetevu ulioshuhudiwa kutokana na mabadiliko yanayotekelezwa katika sekta ya kawi.
We are having teams that are looking at every possibility and will be acting guided by that report. This is a way live, so we are going to be dealing with all those issues to make sure that the way live is developed to be protected because of the risk, when something like this happens.
Japo gharama ya uharibifu ingali kubainika, ni bayana hatari na hasara ambayo ingewafika wenyeji wanaoishi kando mwa njia ya stima. Kwa sasa uchunguzi unaendelea. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Mukuru kwa Njenga, kaunti ya Nairobi.